Hapa ni tray maalum kwa ajili ya ukaushaji wa matunda na zenyewe hutumia nishati ya jua, na ukitizama kwa size zinatofautiana. Ile kule pale inaonekana ni kubwa zaidi ya hii nyingine ambayo inaonekana kama ndogo kidogo, na hii kubwa zaidi imeandikwa neno top, kama ukitizama vizuri top, unaona. Lakini hii nyingine hakuna mahali popote ilipoandikwa. Na hizi tray hutumikaje? Kawaida matunda hukatwa, umenywa au useme usafishwa kwenye hatua za awali, yanavunwa shambani, yanafikishwa mahali ambapo inatakiwa yasafishwe labda kwa maji na kuyatolea vijidudu kwa kutumia madawa kama jiki. Baada ya hapo yale matunda hukatwakatwa, na yakishakatakatwa katika vipande ambavyo inatakiwa, ambavyo vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukauka kwa wepesi, na hayo matunda baada ya hapo kukatwakatwa huwekwa kwenye tray ndogo ambayo haijaandikwa top, yanapangwa kwenye tray ndogo ambayo haijaandikiwa neno top, na baada ya kupangwa katika hii sehemu basi huanikwa kwenye jua, kupeleka kwenye jua na kwenye juu ya meza na kuweka kwenye jua, na kisha kutumia tray ambayo imeandikwa top na kufunikiwa kiasi kwamba mtu hata ambaye hajui kusoma na kuandika anaweza fanya kazi ya kusindika matunda. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza maisha ya matunda, kwa sababu kumbuka, matunda mengi au mboga mboga nyingi ni zile ambazo zinaoza haraka. Kwa hiyo tray hizi ni mahususi maalum kwa ajili ya kuzikausha, kutoa maji maji ili ziweze kutunzika zaidi. Kwa mfano kipindi inaweza kukaa miezi 6, miezi 7 hadi mwaka mmoja kutokana na aina ya mboga mboga au matunda. Kwa hiyo hizi hutumika kwa ajili ya matunda, mboga mboga. Nikisema mboga mboga inaweza kuwa pilipili, inaweza kuwa karoti, inaweza kuwa nyanya, inaweza kuwa vitu kama vya namna hiyo. Lakini nikisema matunda ni kama nanasi, ndizi, inaweza kuwa fenesi, inaweza kuwa maembe. Unaweza tumia tray hizi pia kukausha yale matunda na kuweza kuvipack na kuweza kuvitunza, kuvipaki katika mifuko midogo midogo ambapo huweza ukauza katika supermarkets, na hivyo kujikuta badala ya kuuza tunda kwa shilingi 500 unaweza ukauza tunda lile lile kwa thamani zaidi, ambapo unaweza ukaliuza tunda moja kwa shilingi 2000, 3000 kutoka kwenye shilingi 500. Lakini pia ona faida kubwa unakuwa umeongeza muda wa kuishi kwa tunda lile, kwa sababu lingekaa siku 3 4 lingeoza, lakini kisha likausha haliwezi kuoza haraka, litakaa muda mrefu, miezi 6, 8 hadi mwaka mmoja. Hizi ni tray ambazo pia wale ambao wanaweza kutaka kusindika samaki au kukausha samaki, minofu ya samaki au dagaa pia zinaweza faa. Hizi tray tuko nazo AJE Farms, unaweza kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Bei kwa seti moja ni shilingi 800,000, na zipo ambapo tunaweza tukakufikishia popote unapokuwa. Na kwa wale ambao pengine mnataka mna maswali au kutaka kupata ujuzi zaidi namna ya kukausha matunda haya, tuna videos ambazo tayari tusha upload YouTube kwenye channel yetu ya AJE Farms. Hakikisha unaweza kufika kule YouTube na kuhakikisha kwamba una subscribe, pia utazame zile video ambazo zimetangulia zikionyesha hatua kwa hatua namna ya ukaushaji wa matunda kwa kutumia nishati ya jua, kwa kutumia hizi tray ambazo zinafyonza nishati ya jua. Kawaida nikisema seti moja namaanisha hii tray ya chini ambayo ni ndogo ambayo tunapanga matunda, na hii ya juu yake ambayo imeandikwa top. Hii hapa ni ngazi moja. Kwa hiyo napanga hizi ngazi zinakuwa 12. Zinakuwa 12. Na maana hii ni moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 12 ndio seti moja, na ndio hiyo tunauza shilingi 800,000. Karibu sana AJE Farms, mashamba yanayotembea. Unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu hiyo 0757 757 968, lakini pia unaweza comment chini ya video hii na kuweza kuuliza maswali zaidi. Ni tray hizi zinaweza kutumika mahali popote vijijini na mijini, kwa sababu huhitaji umeme, utahitaji tu nishati ya jua kuwepo ili kuhakikisha kwamba unaweza kukausha matunda yako na kuweza kuyaongezea thamani.
Badala ya kuuza embe shilingi 500, basi utaweza kuuza embe lile lile kwa shilingi 1000, 2000, 3000, na hivyo utakuwa umeongeza thamani ya lile tunda lako kule shambani.